Niko Mwanza, almaarufu sana roundabout hii wanaita samaki samaki. Lakini hapa jina lake kabisa wanaita Kauma, lakini almaarufu samaki samaki. Nimekuja ujio huu kuja kumfuata mtu mmoja ana vitu vingi sana, anaitwa ROLLAND MSONJO. Kuja kupiga naye story. Alikuwa Singida huyu bwana, sasa hivi yuko Mbao. Mtu mmoja anapigana sana, mtu mmoja wa kazi. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kupiga naye story, au sio bwana? Hii ni wilaya ya Nyamagana hii. Hii wilaya ya Nyamagana. Niko Mwanza, soka kijiweni ndani ya Mwanza, kuja kupiga tintalila, tantalila ndani ya Mwanza. Ka sikiliza story, najua utaenjoy story zangu na wanangu, story za ajabu ajabu nyingi sana. Njoo uje kumsikia mwanangu mmoja hivi ndani ya Mwanza hapa. Bana bado niko ndani ya Mwanza hapa. Niko na ndugu yangu hapa ROLLAND MSONJO. Nani?
Peter Mwangosi.
Peter Mwangosi. Njombe mji Singida. Kitambo lakini hiyo kitambo. Saa hizi kama kawaida wako Mbao FC hapa. Wamekuja kufanya kazi. Kabla tujaanza kipindi hapa kuna maswali niliwauliza ukawa mjadala na uanzisha upya. Mbao anaweza kuchukua ubingwa? Bana, Mbao anaweza kuchukua?
Hapana.
Ah, bwana wanasema hapana. Kwa nini?
Kutokana na mfumo ambao umeundwa na TFF ambao ni ngumu kuchukua ubingwa.
Mfumo gani sasa mpira sio uwanjani?
Ni sahihi kabisa, mpira unachezwa uwanjani. Nikizungumzia neno mfumo, hizi timu ndogo kwa namna moja au nyingine zinahujumiwa sana. Cha kwanza ratiba. Hebu fuatilia ratiba ya Mbao, fuatilia ratiba ya Ndanda, fuatilia ratiba Njombe na no, fuatilia ratiba ya Lipuli, ndipo utajua kwamba hizi timu ni ngumu sana kuchallenge pale juu.
Huyu bwana kidogo kama namuelewa anasema tu fuatilia ratiba. Kama niko naye na kanambia nifuatilie ratiba, na ifuatilie ratiba. Isikize ratiba hii. Isikize ratiba. Simba mechi yake na Stendi Shinyanga anamaliza na Mwadui pale pale Shinyanga. Yaani akienda Shinyanga Simba anamaliza na Mwadui. Yanga akija Mwanza hapa anacheza na Mbao hapa hapa na Alliance hapa hapa, akiondoka ameondoka. Lipuli akienda Shinyanga anacheza na Stendi. Alafu anaenda Mtwara. Alafu akitoka Mtwara anarudi tena Shinyanga na Mwadui. Hii kweli, hii kweli.
Na Simba anatoka Mwanza hapa kucheza nini ile
Najua mnaweza Ngao ya Hisani.
Ngao ya Hisani. Kwa akitoka Mwanza hapa anaenda zake Shinyanga.
Ndo ratiba mwaka huu ishatoka. Kwamba yani ya kweli akitoka Ngao ya Hisani hapa.
Voice hapa anachezewa Mwanza.
Kwa hiyo mechi ikiisha hapa, kwa hiyo huyu yuko sahihi sasa.
Siku mbili tatu.
Wakati hao wenye njaa hawa Mbao, Lipuli na njaa zao, hawa ndio ilibidi sasa hawa wamalize.
Unapigwa tu watu.
Yaani unavyoenda Shinyanga maliza basi pale, kwa sababu hao kula yenyewe tabu. Maliza pale, au sio bwana? Alafu si unarudi vipa, unakuja pa Dodoma hakuna timu. Yaani kwa mfano unafika Dar es Salaam Mabatini hapa. Unapiga kile kimeo. Unaenda zako Dar es Salaam, unacheza na Simba, malizana na Yanga kabisa. Nenda Chamazi. Ukitoka Dar umetoka. Au unasemaje mkubwa kwanza hii ratiba nilipanga mimi?
Yaani kweli sasa.
Stori za kijiwe ndo maana ya kijiwe. Kijiwe kuna maneno makali. Lakini ya kijiweni ndo hizi ndo lugha za kijiweni na haya ndo mazungumzo yetu na mnajua. Mnajua kabisa ndo haya mazungumzo yetu na waka tubadiliki. Ndio mazungumzo yetu ya kijiweni. Na mnafahamu kama kijiweni kuna maneno makali makali sana. Sema tu hapa kuna vitu vingine mwaga haviruhusiwi kwenda hewani. Au sio bwana? Hiyo staili ya nywele umeipata wapi?
Style yangu ya nywele hii. Hii ni tuseme ni mimi mwenyewe ni kama nimebuni kwa sababu sijai kuona mtu yote akifanya hivi.
Umebuni.
Cha kwanza ni kipindi ambapo nipo Singida, tulikuwa kwenye maandalizi. Rafiki yangu alikuwa sana yule Coutinho.
Mtu wa mpira yule.
Kwa mwanangu sana yule. Kwa yule alikuwa na bleach yake moja hivi imetoka South Africa.
Bleach peke yake, yani rangi hii hapa hii imetoka South, sio ya kibongo.
Bleach imetoka Sauzi, sio ya kibongo, imetoka Sauzi na maji yake ya kuchanganya. Kwa hiyo nilikuwa na mpaka na mimi siku nikasema ngoja nitafute style yangu, ndo nika mstari.
Bana mkubwa vipi?
Safi kabisa.
Wewe timu gani unapenda Tanzania?
Tanzania timu mbao.
Mnakuwa na timu mbili mbili nyinyi, hamnaga mtu timu huwezi kuamba. Ah, sawa Mbao nyingine.
Eh? Nyingine labda Ulaya sasa. Ni Manchester.
Ah, Manchester. Mbao vipi? Yani kwa msimu huu unaizungumziaje msimu huu?
Ah, mbao kidogo msimu huu kidogo iko vizuri. Sio kama msimu ile mingine kidogo ilikuwa kidogo haijakaa vizuri sana ninavyoiangalia vizuri zaidi. Lakini kama mwaka huu ninavyoiangalia iko vizuri.
Mara nyingi nyinyi mganga wenu mnamtumia ni kutoka wapi? Ukerewe au wapi?
Hatuna mganga, ni mganga ni uwanjani, pia ni uwanjani tu. Ukiongea swala la uganga ina maana Simba na mganga sasa.
Kwa hiyo Mbao amlogi.
Hatulogi, yani ujanja mpira ni uwanjani.
Natembea na mguu hapa mpaka Kigoma. Natoka na mguu kutoka kuanzia hapa mpaka Kigoma. Yaani kama kweli mambo hayo hamna.
Ambao yani ni vijana kujitoa uwanjani tu. Mambo kama yale hayapo. Ni uswahili wa watu wanataka vile watu kama Uswahili, bao wanaloga uwanjani, alafu alipo swala kama lile. Ni vijana kujituma na kila kitu.
Kuna mechi moja ilikuwa Simba nafikiri na Mbao. Nyinyi hamlogi. Sikiliza hii story. Wewe unajua mimi sisi Azam TV. Ndo TV pekee inayosumbua East Africa yote hii. Au uongo bwana? Sisi ndo TV pekee Azam TV ambayo level yetu ni nyingine kabisa. Ushanifahamu eh? Sisi kamera yetu inaweza ikanasa tukio usiamini. Nyinyi hamlogi. Mechi ya Simba na Mbao Mwanza. Mmekaa mstari mmoja, mmepiga magoti, mna mtindo wenu wenyewe ule.
Kuomba dua ile.
Komba dua zuga tu, kuna vitu vinafanyika pale bwana.
Kitu pale ile hamna ubishi.
Kuna vitu vinafanyika bwana, usinibishie bwana. Ndio sikiza histori sasa ndio uamini kama kuna vitu vinafanyika. Mmepiga magoti yenu ile pap, mnaomba. Sawa bwana. Wakati mnaomba, Simba huku mtaalamu wao akawaambia mmoja, mchezaji mmoja afungue kamba ya viatu.
Ya viatu.
Umejaje ya viatu? Kwa nini sio kamba ya buku? Kwa nini unasema ya viatu? Unajua kila kitu.
Si wanafunga mguuni kamba ya viatu.
Sawa. Akafungua kamba, mchezaji na mstiri jina lake. Naona alipofungua kamba yule mchezaji, kuna mtaalamu ambao huku ile tukio akaliona. Akaambiwa huku tunacho kila kitu. Akaambiwa na mtu ambao mmoja kuna avue kamba za viatu.
Na yote fungua kamba hiyo.
Na yeye akafungua. Sawa eh?
Hayo ni maajabu.
Kimbembe sasa, subiri basi kwanza. Kimbembe sasa ikawa mpira unatakiwa kuanza. Nafikiri pale itakiwa lazima afunge kiatu mchezaji wa Simba na ndo ambao naye afunge kile kiatu. Kwa hiyo na huyu wa Simba anamsubiri ambao afunge ili yeye afunge. Huwezi amini, mechi ilianza wote viatu hawajafunga.
Hiyo swala sikuliona swala kama hilo. Swala kama hilo sikuliona kabisa. Kwa sababu wewe au kumbe sawa, hiyo mechi kama hiyo unasema kama mechi kama hiyo ilikuwa mechi ya Njombe na Mbao. Ileta shida kama hiyo.
Inaweza shida gani Njombe na Mbao?
Kwa sababu mchezaji wa Njombe alikuwa iko nje na mchezaji ambao alikuwa iko nje. Wakasema bwana usiingie kwanza wewe, subiri ambao waingie kwanza wewe. Ndio shida wasema swala kama hilo. Kama dakika 10 nzima hivi.
Kwa
Wote wako wapi? Wako nje wote, watu wawili.
yani mchezaji wa Mbao na mchezaji wa Njombe wote wako nje.
Wote wako nje.
Wote wanasubiri mmoja aingie na ndio aingie.
Na yeye aingie. Ndio labda unasema swala kama hilo.
Sasa kwa nini wote walikuwa nje?
Kwa sababu si kila mtu anamhofia mwenzie. Akiingia
Nyinyi amlogi Mbao. Sawa eh? Ili mimi mchezaji wenu aanze tu kuingia. Kwa nini mlimkataa?
kwa sababu alikuwa anaanza kuingia, alikuwa Njombe amsubiri wapi ambao alikuwa nyuma anakuja. Subiri kwanza huyo, aingie kwanza huyo, na wewe ndio uingie. Kufika hapo anataka kuingia yule akasimama akasema mimi siingii. Kwa nini utaingia hujaingia wewe?
Kwa nini yeye asingatie? Yeye mambo kichawi ana alogi, nyinyi amlogi. Kwa nini yeye akagoma kuingia?
Ndio basi kusubiri pale nje sasa. Nenda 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 nenda. Nenda wewe, nenda nenda wewe.
Dakika ngapi mlikaa?
Kama dakika 3 mbele hivi. Labda kama hilo. Lakini kwa Simba Hapana, haikuwepo kwa Simba, haikuwepo swala kama hilo.
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Hamna.
Bana, wasikia hilo tukio hilo la Njombe mji?
Nimelisikia, ila kwa upande wangu huwa siamini sana hayo mambo.
Hayapo ina maana.
Hayo mambo hayapo kwenye swala la mpira. Mpira ni maandalizi. Hata mtu akiroga, ila kama maandalizi yake mabovu atafungwa tu. Afu ni kitu kiamini kwamba tunachokifanya ni sahihi, maelekezo ya mwalimu ni sahihi, naamini hata uwanjani mtafanya vizuri.
Hawa watoto wetu hawa ambao wana watoto wadogo ambao kama vile wale Serengeti sijui na nini, kwa nini wanaonekana alafu baadaye wanakuja wanayayuka?
Ni mfumo mbaya. Mfumo mbaya wa TFF, kwa sababu TFF ndio chombo kinachohusika na mambo ya mpira. Kina mfumo mbaya. Kinaibua vipaji, wakishaonekanika kinawatelekeza. Sasa hapo ndo tunapokosea. Kwa sababu mtu ameshaonekanika hana kitu, tunashindwa kumuendeleza kwamba haende ambako tuna malengo nako. Kwa maana hiyo TFF hawana plani za muda mrefu, wana plani za muda mfupi. Kwa sababu hata maisha tu lazima ujiwekee plani. Kuna short plan, kuna mid plan na long plan. Sasa TFF wana short plan. Wameniibua, nimeonekanika na kitu cha kulisaidia taifa. Ikifika sehemu wananitelekeza. Labda nikuulize swali. Unaweza kunitajia yeye Serengeti ya kina Nkomora kwamba wachezaji wote wako wapi? Zaidi ya Nkomora na Kabwiru na ambao tunajua wako Yanga. Au wengine wameenda wapi? Kwa hapo utaungana na mimi kwamba mfumo mbaya, kwamba tunawatelekeza.
Ni kweli mimi nakuelewa unachosema kwamba wale wangekuwa bado tena wana focus kwa wale tungefika mbali sana. Kwa hiyo ushauri tu labda tuseme kwamba wasiwe wanaachia kati, kwa sababu mbinu za kugundua vipaji sio kama hawana, wanazo vipaji, wanavipata, wakishavipata. Ni kweli Mkomola na yuko nani yule anachezea Lipuli, Singida nao sasa hivi wanaye mmoja, unaona hawafiki watano. Wa Singida nani?
Wanne yupo, kuna Isa Makamba pale, kuna Ling'anzi, kuna Asadi na Telo Texas Dula.
Wachukua na Mkomora, Kabwiri na Lipuli saba. Saba. Sasa bado tulikuwa na watu zaidi ya 30 au 23, lakini wanaojulikana ni 7. Je, wengine wamepelekwa wapi?
Wanauza karanga na wengine matikiti maji. Ha?
Wengine kwa machinga.
Wengine?
Wamekuwa machinga.
Kiungo gani ambaye wewe ukimuona kwa Tanzania unajisikia raha sana? Mtanzania lakini.
Kwa sasa hivi
Ndio.
Ndemla najisikia la
Unajisikia raha nini kwa Ndema kinakufurahisha sana?
ana vision, ana muono wa mbali mzuri kwenye kupiga pasi.
Mkubwa hapa, striker gani ambaye unamkubali sana kwa Tanzania? Striker
Boko.
John Adebayo Boko. Striker anagongana hatari. Haya, kibongo bongo wewe timu gani
Kusema kweli kibongobongo mimi Simba
unalizika nayo timu yako au uliziki nayo?
sijalizika nao kwa namna moja au nyingine kwa jinsi wanavyofanya.
Wanafanyaje?
Hatuamini wazawa, tunaamini watu wakuja. Kwa hiyo ni tatizo kwangu mimi, kwa mtazamo wangu. Mimi ningeamini, tungeamini wazawa, na imani hata tusingekuwa tunatumia mahela mengi sana kuwaleta watu, wakati hata kwetu hapo wapo wazuri kuwazidi wale.
Lakini wazao washapewa sana nafasi. Simba wazao washacheza sana wana. Kuna kipindi mpaka ilifikia wageni wako wawili tu wana.
Ni sahihi, lakini mkitaka kutengeneza timu nzuri ya taifa lazima wazawa wenu muwape kipaumbele, kwamba tuwe na wazawa wacheze kwa muda mrefu, waonekanike, ndipo hata mwalimu anavyo select timu ya taifa hatateseka.
Amekuja mtu nyumbani kwako, rafiki yako ambaye unaheshimiana naye sana. Mnaheshimiana. Yaani sio kindakindaki. Amekuja home, wewe uko na family nini na wote watu wa heshima heshima. Alafu jamaa amevua viatu, miguu inatoa harufu kishenzi, mwanangu ng'onda. Sawa eh? Unafanyaje? Yaani ile zoezi unaweza ukalizuia vipi? Unamchana mchizi, lakini mshikaji wenyewe unaheshimiana naye. Au mtakubali ile harufu tu muda wote mpaka
Ishe mpaka atoke.
eh? Kwa wewe ikikukuta hiyo hali unafanyaje?
Cha kwanza naenda kutoa viatu vile.
Kinyemera.
Kinyemela na vitoa.
Sababu vinavyotoka jua sio viatu. Wewe hujawahi kukumbana na hilo bala hujai?
Sio viatu. Kukumbana nalo sijai, ila kukumbana na viatu kwamba mtu ananuka miguu au viatu nishawahi.
Miguu hujawahi kukutana nalo? Ni miguu inatoa harufu, sio viatu umevitoa. Yaani bado. Kwa sababu ni miguu.
Bado miguu. Kwa vile naheshimiana naweza nikamuita Chobingo.
Huyo ni yani ni mgeni amefika.
Mgeni amekuja kwako home nini? Lakini mgeni mwenyewe ambaye unajua mgeni akiwa ile mshikaji wako sana, yani mwanao kabisa, yani ile sio hata message unamtumia tu bana, oya noma wewe, kwa sababu mwanao sana. Lakini mwanao, lakini mna limit fulani, yani mshikaji ile mnaheshimiana sana, alafu miguu inatoa harufu kishenzi, kaingia home afu dingi nini, masa yupo nini, wife, unafanyaje?
Inabidi umstiri tu.
Kwa hiyo muendelee kuteseka muda wote.
Vumilie. Hey, sababu si ni mgeni.
Kubali kuumia.
Wewe bwana unafanyaje?
Nitamstiri.
Wewe unafanyaje?
Taumia lakini kwa tukitoka na mshikaji sio vizuri hivyo. Unakuja kwangu huku kidogo miguu iko misafi. Si jamaa. Eh?
Mi binafsi kama kuna mtoto nyumbani, mtoto mtundu, mtoto mdogo, naenda kumjaza maneno. Wewe miguu yako inanuka hii. Wewe acha kuongea mambo hayo wewe. Mjinga nini wewe?
Unasikia Dodi?
Kumbe nafurahia yeye.
Anaweza akakumbua mtoto. Kaniambia Dodi.
Baba.
Ikawa shughuli nyingine hapo.
Kaniambia baba niseme wewe miguu yako inanuka, aibu nyingine.
Seme nafikiri kwaje. Aibu nyingine. Bora umuite mwenyewe kiutu uzima ile bwana njoo bwana, bwana mchukua hata maji au nayo kidogo. Ile kiustaarabu. Yaani pembeni lakini sio pale pale.
Lakini mtu kuamini, yani anakufikiria vitu vingine hapo. Kwamba huyu jamaa anajisikia au nini, yani
Na ndo tatizo la Tanzania. Kuambiana ukweli sisi wa Tanzania ni ngumu. Kwa mfano mkubwa, wewe umemkuta mshikaji wako, yani mwanao kishenzi yani, alafu anakusnitch kwa washikaji, anakusema, unafanyaje?
Achana naye tu.
Unamkaushia au ile ule ukaribu unapungua?
Inabidi nijiweke mbali, nitamsalimia tu. Ila
Lakini huwezi kumwambia kwamba wewe mimi unanisema.
achana naye. Ila yeye tutagundua yani kama vile vitendo vimepungua kati ya mimi na yeye, kwamba urafiki uko mbali mbali kidogo. Atafikiria mwenyewe kwamba huyu kuna kitu.
Wewe unafanya.
Mimi mwenyewe nitaweka tu gap kati ya mimi na yeye. Sababu kama yeye anajua nini kakifanya atanitafuta. Kwamba kwa nini siku hizi tuko mbalimbali.
Kwenye maisha kila mtu utotoni kuna matukio ya ajabu ajabu sana kwenye utoto. Mimi nakumbuka mimi Muislamu, kwenye kufunga Ramadhani nilikuwa naenda chooni na kunywa maji ya chooni yale, alafu najifutafuta hivi kwa sababu nilikuwa siwezi kufika saa 12. Kwa hiyo ndio matukio yangu mimi utotoni. Wewe tukio lako la utotoni la ajabu ajabu ni tukio gani?
Tukio langu mimi bwana.
Yule fullback wa mbao Maganga, yule alikuwa anaiba sana nyama jikoni. Mmoja anaitia mfukoni, nyingine anakula. Sasa alikuwa siku akakamatwa na bi mkubwa, aliminywa sikio ili ndo akaacha tabia hiyo. Wewe kuna tukio gani la ajabu?
Tukio la ajabu mimi bwana, kipindi niko mdogo mdogo nilikuwaga muoga kishenzi. Yaani unajua muoga. Yaani ilikuwa ukitokea ugomvi tu mimi nyumbani. Yaani mtaani, tupo mtaani bado tunacheza, maana mimi nilikuwa nakaa kota. Ukitokea ugomvi tu mimi
Mbio.
mbio za kufa mtu. Nikaja nikaendaga shule boarding. Nimeenda shule boarding. Kurudi sasa ile boarding ile nini nilikuwa tayari nilikuwa nimerudi sasa na ununda nunda ule wa boarding. Umeona? Sasa si wale washanizoea kwamba ukitokea ugomvi tu bwana Mimi mzee wa
Wa kukimbia
sikio bwana, umetokea ugomvi, mimi stari na mimi nishakuwa nunda.
tayari ushakomaa.
Nishakomaa yani, na mimi uniambie kitu. Ah, zilipigwa. Zilipigwa kwa mimi nikawa mtata tu sasa je.
Ukawa yani zililika sio mchezo.
Sasa hivi vipi vipi? Yani wewe vipi vipi? Utotoni vipi vipi? Ila sikuwa na matukio mengi ya ajabu ajabu. Unajua watoto wa kota.
Njombe mji, poleni kwanza, maana timu ya Njombe mji ambao ulikuwa unaifanyia kazi, maana nyinyi wachezaji mpira hamnaga timu hiyo wafanya kazi. Pamoja mashabiki wa Kitanzania wengi wanakoseaga kwamba ukiwa Njombe basi wewe timu yako Njombe, mshabiki wa Njombe yule. Ni wafanya kazi tu, wanafanya kazi tu. Ni sawa sawa na mtu leo utakopo huko TRA, kesho huko Bandari. Mlishawahi kupata masanga gani Njombe mji kwenye maisha yenu ya mpira? Labda kupuliziwa dawa kwenye vyumba hivi au labda yani wapi mlishawahi kukosa haki zenu za msingi kama nyinyi Njombe, na unaona kabisa tunadhulumiwa hapa haki?
Mechi na Simba da. Tulikuwa tumetangulia sikufika pale. Tushuke kwenda vyumbani wakawa wametukatalia. Wanataka paka Simba waingie, sisi ndio tuingie. Alafu tushatangulia kufika pale.
Ndo ule mtiti ambao hapa nje hapa ikatokea fujo kubwa sana, si uwanja ule wa Uhuru au uwanja mpya ule wa zamani, ndio uwanja wa Uhuru, uwanja mpya. Yaani nyinyi sikia story hiyo. Nyinyi mmewahi kufika Njombe lakini mmezuiliwa.
Tusishuke kwanza paka Simba wafike kuingia.
Unaipenda Simba wewe, umesikia kimbembe. Na ilikuwaje? Maana sikumbuki mwisho wa tukio hili ilikuwaje.
Yaani pale paka polisi walikuja. Polisi walipiga sana virungu wale mabaunsa wetu wale. Walipigwa sana yani.
Yaani polisi wanapiga virungu mabonza wenu,
Kwamba wanaleta vurugu.
lakini yoyote mzugezuge ili msiingie tu kwanza. Na vipi, ni kweli zoezi lilifanikiwa, Simba aliingia kwanza?
Paka Simba wakafika pale, wakaingia, ndio sisi tukaingia.
Yaani narejea maneno yake, Njombe mji umefika uwanjani. Hiyo siku naikumbuka. Wakazuiliwa, yani Njombe mji hawaruhusiwi kuingia mpaka aingie Simba. Na ni kweli anavyozungumzia hapa ndugu yangu kwamba ni kweli mbilinge mbilinge pale wakatokea maskari kidogo nao wakawalegeza legeza kidogo, tuna virungu pale vile, lakini mwisho wa sinema yote yani ni kweli Simba aliingia. Kwa hiyo alivyoingia Simba
Na sisi tukaruhusiwa kuingia.
kukawa hamna fujo tena. Tutafika.
Hatuwezi kufika kwa staili hiyo.
Mlifungwa ngapi ile mechi nakumbuka?
Pigwa 4.
Kwanza wachezaji kisaikolojia washahama, washatoka. Umeona tukio lilozungumzia huyu? Nataka kwako wewe Singida kwenye maisha yenu hayo mpaka na nyinyi mna tukio gani ambalo lishawahi kutokea kwenye maisha ya mpira? Pancha gari mpaka kwa sasa tungekufa hapa. Yaani tukio lolote yani.
Si tukio hamna, sema sisi tukio tuseme tukio kubwa.
Nyinyi mnaogopwa, nyinyi mnaogopwa.
Hamna kuogopwa. Sema tukio kubwa sisi ni lile tulilopigwa 4-4 na Simba pale.
Singida. Mluguru.
Yaani lile ndo kwamba tumeenda, unajua tumeenda
Simba alibahatisha au ilikuwa?
sio alibahatisha. Tulikuwa tujue tulienda Zanzibar, ni tulikuwa katika safari tukaenda Zanzibar, tumetoka kule na moto afu tumetoka kule na moto.
Muungano.
Tumewasha sana moto. Afu tunakuja hapa tunakula 4.
Mapinduzi, ilikuwa kuna mapinduzi.
Mapinduzi sio muungano, mapinduzi.
Mapinduzi ya.
Tumetoka kule tumefanya sana balaa. Singida. Kuja hapa tukala 4. Tukaongeleshana hiyo.
Wewe zile nne unaona zilikuwaje? Ni kwamba Simba walibahatisha, kuna sehemu mlikosea wenyewe? Maana magoli yalikuwa rahisi nakumbuka.
Rahisi mpira huu sijui ni kuchoka, yani hata si yani sisi wenyewe mpaka leo ukituuliza hakuna mtu atakayekupa jibu sahihi.
Kwa hiyo zile nne mpaka leo nyinyi hata mjui yani.
Zilikuwaje? Yani hatuelewi. Ndio maana hata walivyokuja japokuwa walitufunga pale Singida goli 1-0, ila walishughuli walipata.
Palichimbika. Bana palichimbika.
Walipata. Shughuli walipata. Kwa sababu watu walikuwa na hasira nao.
Palichimbika.
Wanatufungaje 4?
Hiyo ndo tuseme labda ndo katika balaa letu kubwa ndo hilo.
Ukiondoa football, mchezo gani mwingine ambao unaujua unacheza?
Football, ukiondoa football, labda basket, lakini sio sana.
Basket ushawahi kucheza hata kidogo?
Shai kucheza.
Wapi ushawahi kucheza?
Maeneo ya home Tabata.
Wapi? Tabata. Tabata kuna uwanja wapi wa kikapu?
Kule kuna mimi nilikwambia ni kupokota. Nilikuwa nakaa magereza kule.
Magereza Segerea.
Segerea kule. Kwa kule viwanja hivi vipo. Viwanja vya basket hivi nini vipo.
Kwa hiyo sometimes kwa sababu hate yako hata mkubwa hapa hate yako kwa kikapu. Kikapu basketball unaijua? Lakini ushawahi kuiona? Inahitaji watu kama wewe ma giant. Lakini wewe mwili wako upo kwenye mpira, au sio bwana? Lakini yote michezo. Kwenye maisha ya mpira nini ambacho unaweza ukajivunia?
Kwa ni maisha ya mpira.
Kwamba nishawahi kununuaga ice cream kwa hela ya mpira. Ice cream. Yaani kurubu, yani kwenye mpira ni nini ambacho hiki kwa ajili ya mpira?
Na nimepanga, najitegemea na furniture na nini, sema na process nyingine bado zinaendelea kwa sababu mimi mwenyewe ndo kwenye mpira tuseme huu ndo msimu wangu wa pili.
Elimu nyinyi kusoma mpendaji bwana.
Elimu
Sio kwa nini? Elimu vipi?
nimesoma.
Mpaka wapi?
Mimi nimesoma ndugu yangu mpaka CB nimesoma chuo.
Mpaka chuo umesoma sasa. Kwa hiyo michezo ya shule ile ya chuo umecheza sana.
Shule yote ile ya sijui shimivuta sijui nimecheza.
Hongera bwana. Maana hii ni Soka Kijiweni.